Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu rafiki yetu mfuatiliaji wa masomo yetu haya ya kujifunza Biblia kwa kutumia mwongozo wa Sabato wanaita lesoni, mwongozo wa kujifunza Biblia.
Yep.
Tunakukaribisha katika masomo yetu haya leo. Tunamshukuru Mungu ametujalia nafasi na uhai, afya njema. Tuko somo la sita, somo la sita linalosema mashujaa wa maombi. Wiki hii yote tunaenda kuangalia mashujaa wa maombi, na kabla tujaendelea sana tupate kuomba.
Amina.
Baba yetu na Mungu mtakatifu, jina lako litukuzwe.
Amen.
Tunakushukuru maana umetuleta tena wiki nyingine hii tujifunze. Baba, wewe ukiwa mwalimu, tunaomba tujalie usikivu. Tunakushukuru kwa mibaraka ya mvua, na tunapoendelea na hali tulivu, uwe katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Amina. Mashujaa wa maombi.
Mashujaa wa maombi.
Na tupo katika mfululizo wa masomo yanayotuelekeza namna ya kukua katika ushirika na Mungu, mahusiano ya ushirika na Mungu, na hayo yanajengwa kwa maombi.
Amina.
Lakini kuna watu ambao wamehusiana na Mungu vizuri kupitia maombi, hata tunaweza tukasema hawa ni mashujaa.
Mashujaa.
Maombi hitaji ukakamavu, ushujaa.
Ndio.
Wengi wanatamani kuomba, wengi wanatamani kuomba, lakini sio wote wanaoomba kama wanavyotamani.
Kuomba.
Lakini kuna watu ambao wametutangulia ambao waliweza kuomba hata wakatutamanisha. Wewe, kuna nani ambaye anasema katika Biblia tamani ningejifunza kutoka kwake?
Katika Biblia Danieli.
Danieli, tutaanza naye.
Danieli. Danieli amenionyesha ushujaa.
Lakini Zaburi ya 116 fungu la kwanza mpaka la pili ndio fungu letu kuu linaloongoza masomo ya mashujaa wa maombi ya wiki hii. Linasema, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote.
Amina. Amina. Amen.
Yaani hili fungu tu lenyewe naona ndio lilikuwa nasukuma mashujaa wa imani. Unajua, unapokuwa na imani, unayeongea naye anakusikiliza, anakutia moyo, anakutia nguvu.
Yeah.
Wewe unaongea na mke wako, yeye ameshika simu, una nguvu ya kuendelea kuongea?
Unachoka.
Unachoka.
Unasema basi ngoja tutaongea muda mwingine.
Awe, jinsi ulivyojibu ushakutokea nini?
Sio hata mke wangu tu, mtu yeyote asipokusikiliza
Inawezekana alikuwa wakati huo anajibu kwa mama mkwe na yeye, yaani sio kwamba alikuwa inawezekana ikatokea, lakini inakatisha tamaa. Hiyo ujumbe ndio huo.
inakatisha tamaa. Inakatisha
Sasa huyo mtunga zaburi anasema napenda Bwana, anasikia sauti yangu,
tamaa.
kwa hiyo huwa napenda kumuomba, napenda kuongea naye.
Anasikiliza.
Sasa kuna Danieli Jumapili. Danieli ni mmoja kati ya wale vijana ambao walichukuliwa na mfalme Nebukadneza kutoka Yudea na kwenda uhamishoni Babiloni, mbali na nyumbani, mbali na hekalu. Hekalu lilikuwa mahali maalum pa maombi. Katika changamoto zote za ugenini na nini, lakini alikuwa ana kawaida ya kuomba. Kabla tujataja hizi kawaida ya kuomba, alikuwa na wasifu. Unajua nini kuhusiana na Danieli? Sifa yake nyingine, kitabu cha Danieli nadhani umeshasoma katika Biblia. Alikuwa na sifa gani? Alikuwa na wasifa gani?
Wasifu alikuwa
Sawa, alikuwa ni kijana wa Kiyahudi, ametoka uhamishoni na nini, lakini kuna sifa gani zingine ambazo alikuwa mcha Mungu,
mcha Mungu, mchapakazi, alikuwa mtu mwenye akili.
mchapakazi? Sikiliza sasa, tunachojua ni kwamba kwanza alikuwa ni mwanamatengenezo wa afya. Wakati vyakula vimetandazwa pale mezani kwa mfalme, kijana mgeni tu, lakini ndio wamekaribishwa kwa mfalme, anasema lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Baadaye nitakuja kukuambia jinsi chakula kinavyohusiana pia na maombi.
Chakula na maombi.
Alikuwa sio mtu wa kula kula chochote cha mezani tu
Anakamia.
Lakini pamoja na hayo Mungu alimpatia maarifa na ujuzi na elimu na hekima. Alikuwa na ufahamu katika maono yote. Unasoma katika Danieli sura ya kwanza fungu la 17, Danieli 1:20, Danieli 2:14, fungu la 21, 23 na 48. Unaona alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini yote hayo siri ni nini? Alikuwa na muunganiko na Mungu kwa njia ya maombi. Kuna kisa katika Danieli sura ya pili. Mfalme ameota ndoto inamsumbua kitandani. Anawita wenye hekima na Danieli akiwemo, wamkumbushe ndoto gani, maana ameisahau, na tafsiri yake. Inamsumbua, hawezi kulala. Wote wanashindwa. Danieli anasema nipatie nafasi, nitakueleza, nitaongea na Mungu. Unajua alienda kujifungia pamoja na wenzake na Mungu akamuonyesha.
Akamwonyesha.
20 na 23 sura ya pili, soma.
Danieli.
Danieli sura ya pili mstari wa 23, naona hicho kisa wanaita kisa kisanga.
Danieli
Wewe ungekimbilia wapi? Watu wametishiwa kuuawa.
sura ya pili sura
Mstari wa 20 na 25
ya 20 na 25.
Na mpaka 23.
Danieli anasema, Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. 22.
Unaweza kumalizia mpaka 23. Mungu utakapopata muda, ni vizuri upate muda kumalizia. Kisa kizuri sana. Mungu akampatia hekima na maarifa, na ile ndoto akaweza kuitafsiri na akaweza kuokoa maisha ya wenye hekima ambao walikuwa hatarini, kwa wasingeweza kuitafsiri ile ndoto. Maombi.
Maombi.
Maombi. Katika sura ya 6 kuna kisa kingine cha huyu Daniel. Wakati huu, hebu soma 10 na 11 hapa, Daniel 6 mstari wa 10 na 11, alafu nitaongeza 6:10 na 11.
6:10 na 11 inasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu, yamefunguliwa.
Yamefunguliwa
Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
kama alivyokuwa akifanya tokea hapa. Hapa kuna kisa, kuna kisanga kingine. Wamekatazwa watu kuomba. Wakati ule waliruhusiwa kuomba wakati wa Nebukadneza ili wapate tafsiri. Sasa wakati wa mfalme Dario kuna mpango ulikuwa umesukwa watu wasiombe, na ulikuwa unamlenga Danieli. Lakini tumesoma kama kawaida yake mara tatu kwa siku.
Kwa siku.
Ninachojifunza nini kutoka kwa Danieli mwaminifu? Alikuwa ni mwaminifu kwenye maombi, sio tu wakati wa dharura anamtafuta Mungu ampatie majibu, lakini hata wakati wa vitisho. Na wakati ule kufungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ndio mahali ambapo madhabahu ya Mungu ipo, na Mfalme Suleiman alisema yeyote atakayeomba kuelekea Yerusalemu, Mungu kutoka mbinguni usikie.
Yerusalemu.
Leo hii tukiomba kwa jina la Yesu, maana Yesu ndio madhabahu mwenyewe, ndio hekalu lenyewe, ndio kila kitu. Lakini mwenzetu alikuwa anafanya kila siku mara tatu. Wenzetu Waislamu wanafanya mara ngapi?
Tano.
Mara tano. Wakristo wanafanya mara ngapi kwa siku?
Wakristo.
Nasema wewe mwenye mara moja kwa wiki.
Yaani Mara mbili.
Na labda kama kuna katikati siku ya maombi tu, lakini eti kwa siku. Naomba nikwambie, maombi kulingana na Danieli ya uaminifu hayaendi tu na mlipuko wa uhitaji. Yaani unapokuwa unahitaji maombi au unapokuwa kwenye msongo, unapokuwa na nini, alikuwa na mazoea usiku na mchana, asubuhi, mchana, jioni. Kama unataka ukue vizuri na ujenge misuli ya ushujaa katika maombi, ni mazoezi ya kila siku. Unautraini moyo wako kuongea na Mungu. Ndio unatakiwa kuomba kila wakati, ombeni bila kukoma. Lakini lazima kuwepo na kipindi cha kuongea. Hivi wewe na mpenzi wako mnasema tu mimi tutaongea wakati wote, sio kama kuna wakati wa kuingia kitandani. Kuna wakati wa kusema no, huu ni wakati wa familia. Kwa hiyo na Mungu pia anahitaji kupewa muda wake. Danieli alimpatia Mungu muda wake. Nimejifunza kutoka kwa Danieli na inanisaidia sana. Sitataja muda wangu. Nina muda ambao ninajua ninatakiwa kuomba. Huu ni muda wa kuomba, haijalishi niko wapi, na natafuta utulivu wa kuomba kwa jina la Yesu. Unasema kuelekea Yerusalemu, haijalishi.
Amen. Amen.
Na nimeona hii mida hii ambayo imepangwa hii ndio inayopiga jeki hata ile mida mingine ambayo ni ya mwendelezo. Usipokuwa na ile pause zile, hata hiyo nyingine ni kama moshi unavyojiendea bila uelekeo wowote. Unatoka na chochote hapo?
Nimetoka na chochote. Danieli alikuwa anafanya mara tatu. Mara tatu kwa siku. Na nimeelewa kwamba kuna muda rasmi. Sio kwamba tunavyosema ombeni kila wakati bila kuchoka.
Imo nayo.
Hiyo imo kuongea na Bwana, lakini kuna appointment unaweka na Bwana kwamba muda huu tunakutana.
Amen.
Muda huu ni muda wetu sasa wa kukutana. Nimejifunza kitu hapo.
Wewe mwenzangu umejifunza chochote? Mimi ninatiwa moyo kuendelea na kawaida hii niliyojifunza kutoka kwa Danieli. Wewe je? Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo linatutia moyo ili kuweza kuyakuza mahusiano yetu na wewe katika ushirika wa utumishi uliotuachia hapa duniani. Bila maombi tutapataje hekima ya Danieli, maono ya Danieli, mafunuo, elimu na ujuzi? Baba, neema yako inatosha. Na hata mtumishi wako ambaye amejifunza na ametoka na kitu leo hii anataka aende kukifanyia kazi, achilia neema yako, mtie nguvu magoti yake kila wakati akijihudhurisha kwako, na wewe jihudhurishe kwake sawa sawa na utajiri wa pendo lako. Ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Basi mfuatiliaji wetu, hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku ya leo, ambapo tumeona Danieli mwaminifu na tumepata masomo kupitia Danieli. Siku ya kesho tuna somo zuri linalosema mkao wa maombi. Unapoomba unatakiwa ukaaje? Tuje kesho, usikose, tupate kuona namna ya kukaa.
Amen.
Mwenyeji wako ni mimi Geoffrey Omondi.
Enos Makalindile.
Karibu sana siku ya kesho.